Sisi wakazi wa kata ya Ubungo waliobeba jina la wilaya ya Ubungo, waliobeba jina la jimbo la Ubungo, tunawaomba sasa viongozi wa dini, mashehe, nao watusaidie kutangaza msikitini, kuwatangazia waumini wao kwamba siku tarehe 23 wawe tayari kufanyaje? Kuhesabiwa. Tunawaomba viongozi wa dini tena, mapadri, wachungaji, maaskofu, mashemasi, kwamba siku ya tarehe 23 ni siku ya kufanyaje? Ya kuhesabiwa. Yaani padri pale kanisani naye watangazie waumini wake, Wasabato nao wachungaji wa Sabato nao uhamasishe, madhehebu yote ya kirokole nao uhamasishe. Ndugu zangu, sensa hii haina itikadi ya dini, sensa hii haina itikadi ya kisiasa, sensa hii haina itikadi ya ukabila, sensa hii haina itikadi ya huyu si mzungu akiwa kwenye taifa letu atahesabiwa tu. Sensa hii haina ubaguzi wa aina yoyote na kwa mtu yoyote. Ni sensa ambayo inakwenda kuchukua idadi ya Watanzania wako wangapi, ili sasa Mheshimiwa Rais anapopanga mipango ya watu katika taifa lake awe anajua yuko na idadi ya watu wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watoto wangapi, vijana wangapi, wale wa namna gani ya maalum wako wangapi. Yani kila mtu aweze kujulikana katika taifa letu la Tanzania. Sensa itawahesabu watu wote mahali popote walipo, mahali popote walipo watahesabiwa. Moja, kwenye stendi za mabasi. Mbili, kwenye masoko, wafanyabiashara wanaolala sokoni, wafanyabiashara wanaosafiri, abiria uwanja wa ndege, abiria stendi zote, na wote watafanyaje? Watahesabiwa. Lakini pia na yule ambaye anaishi Gongo la Mboto lakini amelalia Kibaha, na atafanyaje? Atahesabiwa. Na yule mwenye wake zake wawili watatu, naye atafanyaje? Atahesabiwa pale alipolala. Na yule aliyelala gesi naye atahesabiwa kwenye nyumba ya geni. Ila utaulizwa kwamba mbona umelalaje hapa na wewe nyumbani kwako ni pale Ubungo Kibangu, lakini mbona umelala hapa? Utahesabiwa au utaulizwa. Sisi issue yetu nifanyaje? Ni kukuhesabu tu. Ubungo hoye! Maana wazao ukapitiwa ukalala mzungukona alafu hapana, ukigongoa chumba wewe fungua, unahesabiwa na mwenzi wako uliye naye, unahesabiwa, maneno yamekwisha, hakuna hoja nyingine ya kukuuliza. Hizo zote ni haki zako, utahesabiwa tu mahali popote ulipolala. Ubungo hoye! Unaweza ukaogopa sana. Hatusemi kwamba kama una namna gani vipi, hapana. Wewe nenda fanya mambo yako, lakini ndio kwamba utahesabiwa. Lakini pia tuwe tayari sisi wakazi wa Ubungo kuwakaribisha vijana wote wa sensa ambao watapangwa katika maeneo yetu kutoa ushirikiano wa kutosha kabisa kabisa ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa. Na niombe sana isije ikatokea katika kata yetu ya Ubungo kwamba tulipewa vijana wakaenda wanapeleka sifa mbaya katika kata hii, katika mtaa huu, ndani ya kata ya Ubungo hatujapewa ushirikiano, tumefukuzwa, tumefunguliwa mbwa, maswali mengi, sijui na nini na nini, sijui namna gani. Hapana, hayo maswali sio mengi, ni maswali ya kawaida sana kabisa kabisa. Sensa ya watu na makazi haina itikadi ya dini wala ya kisiasa, hapana. Na atakayejitokeza kuligomesha zoezi hili kwa njia moja au nyingine, mimi sitaki kusema chochote, ila atakuwa anajitafutia balaa ambalo hajawahi kuliona katika maisha yake, kwa sababu serikali imetumia gharama kubwa, serikali inatumia rasilimali zake zote zilizopo kuhakikisha wale waliokwenda kwenye semina wanafundishwa vizuri. Serikali imetoa vishikwambi, itampa kila anayekwenda kwenye eneo la kuhesabia atakuwa na kishikwambi. Kimsingi serikali imetumia gharama kubwa. Sasa itakuwa ni muujiza wa ajabu, kitu ambacho kimepangwa na serikali, ishatumia gharama, mtu anafika kwako unasema mimi bwana nimesoma katika sura fulani mstari fulani kwa Nabii Isaya, kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwa Nabii Isa bin Maryam au Yesu Kristo hakuna mahali waliposema wakubwa hawa wateule wa Mungu au manabii wa Mungu kwamba si tuhesabiwe. Yaani unamchelewesha mtu kwa makusudi. Yeye unataka kujigamba. Unataka kujigamba. Mimi nakufahamisha kwamba hata ile kura ulionipigia, ya unapoanza kuleta mambo ya ajabu ajabu, mimi nitakuwa wa kwanza kuita defender. Utahesabiwa ndani ya defender, utakwenda kukaa gogoni au utakwenda ukaa Mburahati barafu, alafu baada ya sensa sasa upandishwe kizimbani kwa kulihujumu zoezi la nini? La sensa. Lakini wakati umefanyaje? Umehesabiwa. Wakazi wetu wote wa kata ya Ubungo tuwapokee vijana wetu wa sensa na tuwe tayari kuhesabiwa.